Dr. Samia Suluhu Hassan imehamasisha sana ukulima wa zao la mkonge ndani ya nchi yetu. Itakumbukwa miaka mingi iliyopita zao hili lilikuwa linaibeba sana nchi yetu, na kwa busara za serikali ya sasa ya Mama Samia Suluhu Hassan imefanyika uhamasishaji wa kulima mkonge, lakini changamoto ambayo tunakumbana nayo katika tasnia hii ya mkonge ni viwanda vichache vya kuchakata zao la mkonge, na Mheshimiwa Rais ametoa agizo kwamba viwanda vijengwe ili kuwasaidia wakulima wadogo wadogo wa mikonge. Kwa hiyo sisi kama bodi tukishirikiana na management ya bodi ya mkonge, lakini pia chini ya uongozi thabiti pia wa waziri wetu Mheshimiwa Bashe, tumeanza kutekeleza ujenzi wa viwanda vya kuchakata mkonge. Tumeanza na hapa Handeni, lakini hapa Taula Handeni, tutakwenda Lushoto, tutakwenda Korogwe na Mkinga. Na si tu kwamba ni kutatua changamoto ya wakulima wadogo wadogo wa mikonge, lakini pia kwa ukubwa wake ni kwenda kutengeneza ajira na kwenda kuendelea kupunguza tatizo la ajira katika nchi yetu. Kwa hiyo kama makamu mwenyekiti, nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maagizo yake. Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Bashe wa Kilimo pamoja na management yake kwa uongozi pia wa kuhakikisha kwamba tunatekeleza, lakini pia watendaji wa bodi ya mkonge chini ya kiongozi wao mkurugenzi mkuu Bwana Sadi Kambona. Sisi kama bodi tuko pamoja nao na tunakwenda kuhakikisha kwamba changamoto za mitambo na viwanda vya uchakataji mkonge inakwenda kuisha.
Na imani hiyo kwa sababu baada ya nguzo kusimama, sasa hivi tunamalizia kusimamisha nguzo, kesho tutafunga polymeric na vyuma. Nafikiri mpaka Jumatatu tutaendelea kuvuta waya. Kwa hiyo nafikiri kazi material mengine yote madogo madogo yameshafika, hasa hiyo transformer na metering panel na vitu vidogo vidogo vya substation.
Mwenyekiti wa Kibaranga CSO AMCOS ambayo tuko katika eneo hili la kiwanda ambacho serikali imetoa fedha zake kwa ajili ya kukarabati kwa ajili ya kuchakata mkonge wa wakulima katika eneo la Kibaranga pamoja na wilaya nzima ya Muheza na majirani zetu ambao ni wilaya ya Mkinga na Pangani. Wao watapata fursa pia kuleta mkonge wao hapa baada ya kupeleka Hale, Mbwazi ambapo ni mbali zaidi ya hapa kwetu. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali na kuridhia kwamba sisi wakulima wadogo wadogo tupate fursa kama hii tuweze kulima mkonge na kutuwezesha kupata viwanda kama hiki na kukarabati kiwanda chetu ili hatimaye wananchi waweze kuboresha maisha yao.
Mradi huu wa mkonge au kiwanda hiki kwa Taula kimeleta neema sana kwa kweli. Mama kama anaangalia watu wa chini, Taula ameiona. Maana tulikuwa tuna hali ngumu, yani huwezi ukatafuta katafute wapi kibarua nipate hata 10,000. Lakini kipindi kinajengwa hichi kiwanda kilikuwa wamama hapa tu hea hea, wamama tumeweza kulipa marejesho. Kwa hiyo Samia kutokana na hali hii anaoifanya kuangalia watu wa vijijini, sisi tunasema tuko nyuma naye. Mradi ulipoletwa huu ilikuwa kama hayawi hayawi. Nimepambana kiasi cha kwamba nataka nione Samia asiseme kwamba nilipeleka Handeni vikawa hivi. Niko nyuma ya Mama Samia kwa sababu mradi huu baada ya kujua ni wa serikali, nikajua huyu mama ni mtu wa serikali na hiki kitu ni cha serikali, na serikali ni nani? Ni sisi. Kwa hiyo tukaamua sisi kukishikilia. Maguzo yameingia, tumepambana kumenyana na wananchi wanaosema hapa ni kwao, lakini hivyo hivyo mpaka nadhani maguzo ndio hao mnaona, kiwanda ndio iko, maji yamepita. Sasa hivi sisi tunachoomba mama apate siku atembee kwenye hichi kiwanda. Na bodi ya mkonge sisi tunaishukuru, wametuletea watumishi ambao wanajua tuna shida gani Taula, tuna maisha gani. Yaani maisha ni kwamba asubuhi nahangaika nikapate 10,000 wapi, lakini watoto wale pale sasa hivi wanapata hela, jioni wale wataweza kununua unga. Na tunamshukuru Mungu, mama ampe nguvu za kutufikiria kama kuna mradi mwingine Taula maeneo tunayo, wala sisi hatuna shida wala hatuna kusema tutakopesha. Hapa penyewe ni eneo ambalo lilikuwa lina serikali ya kijiji, walikuwa wanalima pamba wanaita msaragambo. Kwa hiyo sasa hivi hapa tumetoa kwenye eneo hili heka 20 kwa ajili ya kiwanda hiki. Kwa hiyo kama kuna uwezekano mama kutuongeza kiwanda kingine, sisi tuko tayari. Na hata hawa wakisema kunataka kuwaongeza, tunaweza kuongeza heka hata 5 kwa maendeleo vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru mama kwa shirika hili la Mradi wa mkonge kwa TAWLA mama ametuinua na ametupa heshima.